Mi ni half caste wa Mkikuyu na Mmasai.
Oh wow. Bonge la toto. Masai wakipatana na Mluya. Ay, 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 mauano bro. Do you believe Bravin is handsome?
Yeah, Bravin is handsome.
Watoto wako na wa Bravin, mkiweza pata watoto, unaona wakikaaje? Unaona akikutolea ile kitu natakanga?
For the longest nimejua Bravin. Yeah, I know. Watoto wakitoka like will not be disappointed.
Oh my goodness. How I was waiting for you for quite some days.
Okay, I'm good.
How is you? Wow, at least at last mwisho umekuja kwa show. What's happening by the way? Ni kuishi unaishi mbali ama what's happening?
No, sikuwa nataka issues like Esther is my friend na sikuwa nataka issues mob, but saizi penye
Aha. Haukuwa nataka this big and this issue iwe kubwa sana.
yeah, but saizi penye imefika kaa mbaya mbaya.
Kani mbaya. Wow. Welcome on set by the way. I'm feeling humbled, eh?
Thank you.
For you to make some time, you can just have a stone. Here we are called three stone, eh?
Thank you.
Three stone, we come here, tunaongea, tunapiga tu story. Usisikie ukiogopa, eh? Feel free to talk anything. Feel free to tell us anything. All what we want is the truth.
Okay.
Because you know, unajua Esther, I know that, right?
Eh, namjua.
Unajua Shelmi?
Yeah, pia si ni sister Esther.
Unajua Bravin?
Yeah, Bravin is a good friend of mine.
Oh, wow. That's all I want you to tell me concerning those three people and what else you know concerning the whole issue. Understood?
Okay.
What's your name, by the way?
Oh, so I'm Angie.
Angie.
Yeah.
Kabisa, welcome on set. Eh?
Thank you.
Wow, ladies and gentlemen, of course, welcome to the best online TV station, East and Central Africa, of course, that brings you the most exciting piece of Umbea. Of course, I told you this time round, we are going to every extent to just make sure you're bringing the live happenings of the streets, unbiased, without any discrimination. We get every street to just make sure we peruse it, we read it, we analyze it, to make sure we bring you unedited, of course, most exciting piece of Umbea. Wow, what a loss could you be doing to yourself if you are watching this and yet you have not yet subscribed? Please subscribe. It's free of charge. Clicking that like button, it's always free of charge. Clicking that notification bell, free, free, free. Absolutely free. You understand what wangu? And of course, every time we see that subscription of yours, we feel so much appreciated. Of course, when seeing the numbers, when we know you're joining the big team of PASTA SHOW family, as you are going to celebrate 100K subscribers very soon, very soon, make sure, please, you are one of the people. Don't miss out. Wow. Welcome on set again.
Thank you.
You good?
Yeah, I'm good.
Haya. First things first. How many months or years have you dated with Bravin?
No, Bravin tumekuwa mabeshte for so long since childhood. Yeah, so me, okay, Bravin, let's say ni beshte yangu, we are not dating.
Angie, just be frank. How many years?
For real, we are not dating with Bravin.
And why did Esther leave her house, her family because of you?
Okay, Esther kuna issues zake. Esther kuacha Bravin juu yangu. Esther kuanzia kitambo alikuwa anataka kuacha Bravin. Yeah, 'cause okay, Esther, let's say Esther ni kaa hapendi Bravin. Juu saizi ameanza issues za oh, mimi na Bravin tuna date and yet mimi ndo nilimuintroduce kwa Bravin.
Esther.
Yeah.
Uh-huh.
She is my friend as I told you. So mi alikama akanishow ati oh, she has a crush on Bravin and I said okay, if Bravin ataitikia you can go ahead. So saizi ndo nakuja kusikia ati tena anasema I was dating with Bravin, I'm the reason ati wameachana na Bravin and I'm like
According to you, what made Esther and Bravin part ways?
Okay. For me, kenye najua Esther anasema ati Bravin anamchunguza sana. Like Bravin ako on her neck like 24/7. Ni kaa yeye ni stalker. But Bravin mwenye najua, that's not him. Totally, that's not him.
Some allegations from Shelmi. You know Shelmi?
Yeah.
Unamjua vizuri.
Eh, namjua.
Said Bravin used to even spend nights at your place. And you know this a husband, this a man of someone, somebody.
Okay.
Actually is a man from of your friend.
It's true. And Bravin hajailala kwangu. That's a fact.
Okay, hajai kulala kwako, lakini mwanaume akufikisha saa 10 kwako asubuhi, saa 9.
We are childhood friends. Before hadi nimuintroduce kwa Esther, we used to hang out a lot, but we are not dating. We never dated with Bravin. 'Cause namchukulia ka brother yangu. Yeah, na mi ni sister yake.
Bestie, bestie.
Yeah, best friend.
Bestie, bestie.
Okay, we are best friends.
Wow. How do you feel Esther now saying alikuachia hiyo nyumba ukae wewe na Bravin mjue muane ama mfanye nini? How do you feel that your best friend left her house because of you?
For now, mi hadi sioni ka ni best friend yangu 'cause penye Esther amefika, it's too much. That's why nimeamua leo kukuja. Umekuwa ukiniita for so long, niko like sitaki kuharibu anything, but leo nimeamua, leo ni leo. I need to speak up 'cause Bravin anaumia. Seriously, anaumia. Yeah, and that's okay, anasema ana claim the reason kuachana na Bravin ni juu yangu, but that's not the case. Maybe anataka kuenda kwa baby mom, daddy wake, sijui. I don't
Esther ako na baby daddy.
Oh, yeah, and she's pregnant. Lakini si ya Bravin. I can assure you it's not for Bravin.
Mimba si ya Bravin.
No. Mimi peke yangu ndo najua as a friend. Na leo aki ndo nifike hii extent ya kukuja kumtoanisha, amenifikisha mwisho.
Mimba ni ya nani?
Mimba is for a guy called Nick. Huyo hadi yeah, walikuwa na date na Esther for so long. Na I think hadi hiyo mimba ndo ipatikane still walikuwa na Bravin. So unaona alikuwa anacheza Bravin. Yeah,
Wait a bit. Mimba si ya Bravin.
not at all. Yani mi ni Esther's bestie. Tuseme nilikuwa, not now. But hey, I know her secrets and I chose to keep quiet. But saizi penye tumefika na Esther, Mimba si ya Bravin, mimba ni ya Nick.
Hey. Nick. Who is Nick?
Wamekuwa wakidate na Esther for so long. Like, I think hadi Esther anampenda right now, sijui, 'cause she chose to be pregnant for him. So,
Wait a bit. Esther loved Nick wakiwa anaishi na Bravin.
yeah. And okay, nilikuwa namuongelesha 'cause Bravin tu ni best yangu, so I was talking to her, namwambia like afanye Bravin poa, and she promised ata change. Then I mean kingoja a change, nasikia tena, oh, Bravin ana eka allegations kwa Bravin zenye they are not true at all.
How did you come to know about Nick?
Okay. So tumekuwa mabeshte pia na Esther, si for so long as Bravin, but kitambo. So bash yangu ndo niite Bravin, nilikuwa najua Esther ako na mtu Nick, but alikuja akanishow as a friend anataka kuacha Nick 'cause Nick ampendi for now, ampendi like totally. So na ameona beshte yangu Bravin and anataka kuvibe na Bravin. Yeah, so nilikuwa najua wana date na Nick, but nilikuwa najua atamwacha. Yeah.
Oh my goodness. This is so painful. Hebu niambie, how did Esther, Bravin, Shelmi meet? And how did Bravin end up dating both sisters, blood sisters?
Okay, me mostly najua ya Esther 'cause okay, it was on my birthday. So I invited Bravin akam anichukulie Juu ni photographer, nikamuita akam achukue video na pics. Yeah, and as a friend aliitikia. So kukuja, still I had invited Esther, yeah, and some friends of hers. So wakakam. So when we were drinking, partying, unajua, so Bravin akichukua picha, akachukua Esther akampelekea drinks, and I thought it's normal, a kind gesture. Aya. So Esther alinipata, akaniambia she has something to tell me, and as a friend I was there for her. So nikamuuliza ni nini, akaniambia ati ameona Bravin for a while and she's having a crush on him. Yeah, so nikamwambia I'll try my best niongeleshe Bravin and then
And this time you know they were dating with Nick.
yeah, so okay, aliniambia ataacha Nick. Okay, so nikamwambia I'll try my best niongeleshe Bravin, akiitikia I come and tell you. Yeah, so nikaenda nikaongelesha Bravin. Bravin anakuanga mtu mpole, so he's kind to everyone. So aliniambia niambia Esther, instead of me talking to him, Esther jipeleke amuongeleshe. He's ready to listen to her. Yeah, so wakaongea, waka come up with an agreement na yeah, one thing led to another, wakaanza kudate. Yeah, wakidate, I thought Esther ameachana na Nick by that time. So one day Esther akakama akaniambia, hey, ako na mimba ya Nick, but I should not tell Bravin 'cause anapenda Bravin for real. And again, as a friend, I was there for her. I was supportive. Yeah, sikuwa nataka kuumiza Bravin na sikuwa nataka kuumiza Esther at the same time. Yeah.
Oh my goodness. Don't you feel you betrayed both of them for not telling them the truth? Both Bravin telling Bravin, this girl has this guy by the name Nick. And actually also, because you used to spend time with Bravin, why could you tell Bravin direct, umwambie Bravin huyu mtu anakuchezea na ako na mimba?
Okay, as I've told you, najua Bravin for so long, si ndio? So Bravin, sikumbuki last alikuwa na date a serious and good relationship like the one alikuwa na Esther. Sikumbuki ilikuwa so long, and I needed to see my friend happy at least again, nimuone he's satisfied and happy. Yeah, so I decided to keep the secret for my friend, as a friend. Yeah, and Esther hakuna kumbetray, nimembetray 'cause that girl is bad.
Have you in any way advised Bravin to leave Esther?
Okay, I'm not in that situation ati ndamuadvise 'cause unajua at a point anaweza sema I'm trying to ruin their relationship. But yeah, nimekaa na Bravin nikimwambia achunguze Esther, like that's why alikuwa at least Esther akienda mahali ako like unaenda wapi as a good boyfriend. Yeah, I know you get me. But mi sikuwa najua ita lead to that extent that Esther ana eka allegations ati mi na Bravin tuna date after all amefanyia Bravin. That's why nimeamua leo nikuje.
What is your relationship right now with Esther? And when was the last time you talked with these two sisters?
Hey. Okay. Saizi relationship yangu na Esther haiko pazuri pa vile 'cause we are not talking.
Why?
Okay, I can't speak to a pretender. Esther ni pretender. One side ana act as if she's my friend and the other side ana backbite me akisema, "Oh, I'm dating Bravin. Oh, that's the reason." You see, she's not a friend. And that's why nimekuja hapa 'cause nimerealize Esther is not a friend truly. Yeah.
If today you get an opportunity to date Bravin, would you feel shy to date him?
Oh. If I'll feel shy to date Bravin. Okay. If sita feel shy, let me tell you the truth.
You date the guy.
I'll date the guy.
'Cause mimi for the longest nimejua Bravin, he's a kind and sweet man. Any girl, sweet man.
A kind end? Oh my goodness.
Yeah.
She already has already tasted it. You have already tasted it.
No, not like that. Okay, Bravin is sweet naturally.
Oh my goodness. The guy is sweet naturally. Huh?
Yeah.
Director, that's already a banger, a headline. The guy is sweet naturally. Huh? What has this made you think he is sweet?
Yeah, and okay.
You tasted it, huh?
I know. Okay, nimekuambia tumekuwa friends for so long. Now we hang out with Bravin a lot. A lot.
Na hakuna feelings.
And okay.
Director, they hang out na hakuna feelings.
It's a lie.
Eh?
I think it's a lie.
They hang out na hakuna feelings.
Can't happen.
Okay. If kwangu, let me say kwangu, okay.
Mmekulana mara ngapi?
Na Bravin, no, I
Eh, tuambie tu kweli. Ama ina happening daily, weekly, monthly, annually?
can assure you.
Tuambie tu mmekulana mara ngapi? The guy is sweet naturally.
Okay, I can assure you. Yeah, he's sweet. Like, he's a gentleman. He's my friend, so I know him.
Oh my goodness, I can see love in your eyes.
That's why nimekuambia, like right now, nikaeza date Bravin, I cannot be shy. 'Cause I gave Esther her time. No wonder sikuwa nawasumbua like totally, but Esther alichoose kudisappoint Bravin.
Do you believe you're beautiful?
Okay, if I believe I'm beautiful, yeah, I'm beautiful.
You're beautiful. Do you believe? Hebu simama watu wakuone. Director, onyesha toto venye toto wako, eh? Bonge la toto. Hey, zunguka tu. Zunguka tu. Angalia bonge la toto. Eh? Na nimesikia kwa umbali wewe ni Masai. Is it true?
Yeah, I'm a half caste.
Kwa umbali. Uh-huh.
Mi ni half caste wa Mkikuyu na Masai.
Oh wow. Eh, bonge la toto. Masai wakipatana na Mluya. Ay, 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 mauano bro. Do you believe Bravin is handsome?
Yeah, Bravin is handsome.
Watoto wako na wa Bravin, mkiweza pata watoto, unaona wakikaaje? Unaona akikutolea ile kitu natakanga?
Well, for the longest nimejua Bravin. Yeah, I know. Watoto wakitoka like will not be disappointed.
Oh my goodness. Director, hii ni tick tick. Eh?
Now I think these people are in love.
Kuja hapa Bwana Nas. Unajua Bwana Nas naona anasikia pale akichichimuko, eh? Kutoka kule kwa behind the scene. That guy anaitwa Nas, unaelewa? Na unajua hii kesi yenu ni ngumu sana. It's a bit hard, eh? It's a bit difficult, eh? We just need to hear from both of you. But I'm asking you this question. There is something you told me jana, because we talked a lot through the phone, eh? Can you tell me about the rings first, even before the nurse can afike?
Oh, ile ring walikuwa wana claim ni ya sister ya Esther.
The ring yenye Shelmi alitoa Bravin hapa na alisema zilikuwa mbili.
Eh. Okay, mimi ring ninajua ni ya sister Esther and hiyo ring si Esther alipewa, walipewa na chali yake.
Nani sasa?
Okay, Shelmin.
Shelmi alipewa na chali yake Bravin.
Eh, yeah. No, not Bravin. Chali yake mwingine. Like I'm telling you that family, they have a lot.
Okay, nani alikuwa amepewa hizi ring? 'Cause nilisikia zilikuwa ring mbili. Moja Shelmi alibaki nayo, ingine alivalisha Bravin. Another big question that is arising here, eh? Why is it that Bravin remained with this ring hata after kudivorce na Shelmi na akachukua Esther?
Wow. Okay. Hiyo ring, as I've told you, ni Shelmil alipewa na boyfriend yake. Na Bravin achoose kukaa nayo hapo, I'm not sure why. Nikiwaambia ndakuwa nawadanganya. I'm not sure.
Yeah.
Doctor, according to my details, unajua nilikuwa naziandika pale venye anaongea nini.
Aha. Naona uko na everything.
So amesema kuwa first walikuwa marafiki, si ni kweli? Then tena ukakuja ukamuuliza unaona aje kama wewe na Bravin mkiamua kutoa watoto anaweza toka kiasi gani? Unajua
Wanaweza toka wakikaa kenye unakuwa unatamaningi.
that detail nimechukua very keen na nimeona hapa nimeandika, anasema ati yeah, watoto wanaweza tokea, which means these people are dating.
Aha. Of course. Be sincere.
No, we are not dating.
Na kama actually hata kumbe unafikiria kenye nasema juu mi najiuliza how come kama umdate kama ni rafiki yako, mbona ukuwe na hiyo mafikirio kuwa akiamua kukupea mtoto inaweza toka kenye unatakanga sweet nature how?
I think we should sanitize her. We should sanitize her. Halafu amesema the guy is sweet naturally. That's a proverb, bro.
Ama si unaona hii ndio ilikuwa maana ndio Esther nakasirika.
Okay. Mimi Esther kukasirika kwake, I don't know. 'Cause pia yeye ndio niwa introduce na Bravin, nilimwambia Bravin is my friend na siwezi acha kuhang out na Bravin cause of Esther, na akaitikia. So right now sijui issue imetokea wapi, for real sijui issue imetokea wapi.
Do you have any feeling for Bravin?
Okay. I had them one not okay right now.
You have. You had.
Oh, yeah.
Oh. She had hiyo time walikuwa na Bravin.
Yeah.
Hiyo Bravin walikuwa na Esther.
Oho. Kwa hivyo hadi alikuwa anaumwa akiwa na Esther.
Of course.
Yeah, but Esther was my friend, so I decided because Bravin anampenda, I just leave him for her.
Aha. Na nikimuuliza daktari kama mbona ulikubali kuunganisha na ulikuwa unapenda Bravin, you had that feelings.
Aha. Yeah.
'Cause, okay, both of them.
It seems hapa hivi nikiangalia kwa umbali, eh? Bwana Nasi nikiangalia kwa umbali vile, huyu alikuwa amengojea Bravin to shoot his shot.
Yeah. Yes.
But unfortunately, Esther hakungojea Bravin shoot the shot. Esther shoot the shot.
First.
So huyu akaachwa mtaani.
Exactly.
Is it true?
Yeah, it's true.
Oh my goodness. This is a done case.
Oh, boom. This is boom.
Oh my goodness.
Angie, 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 if I ask you, Bravin alitueleza kuwa mama yako anakujua, mama yake anakujua. Hebu pia tuambie anakujua kivipi? Juu si tulimuuliza akatuambia, oh, hebu wewe tusikie za kwako, anakujua kivipi mama Bravin?
So I've told you mi na Bravin tumekuwa close for so long. Yeah, so I met her mom shule tulikuwa tunasoma and we became friends with her mom. Yeah. I also go to their place. Yeah, so mama yake tunajuana.
Na ulisikia Mama Bravin alisema hatakangi skirt fupi.
Exactly.
Kwa hivyo
Sasa hapo ndo nilikuwa nakuja najiuliza, juu nilikuwa nataka kumuuliza mpaka saa hii kama anaendanga huko.
unaendanga.
Okay, it's been long.
Last tulienda kwa kina Bravin ni lini?
Siwezi kumbuka.
Lakini si kitambo sana.
Si vile.
It seems Mama Bravin is biased, eh? It seems ako biased.
Exactly. Ama naangalia unajua
Do Mama Bravin love you?
Yeah, and I love her.
Oh, wow. It seems
na mnasikizananga kwa nyumba, like ukiwa umeenda kumtembelea, obvious kuna ile attitude mtu kuonyesha, we ukienda na kuonyeshanga aje
She's a sweet mom.
Akupatii masheria venye Esther alikuwa anasema.
Tunasikiza.
Is it Esther or Shemi?
Shelly.
Shemi alikuwa anasema.
Hakuna sheria anapea mtu.
Okay, let me ask you this question. Shemi told us that Mama Bravin ni mama mbaya. Can you remember that statement, doctor? He said that Mama Bravin is a bad mother. Ni mtu anataka kupanga hadi nyumba yake, nyumba ya kijana yake. Je, ni ukweli? Je, wewe ulikuwa rafiki ya Esther na najua mlikuwa mnaenda hadi kwa nyumba ya Esther. Je, wewe ulikuwa unaona kama Mama Bravin anakuja kupanga Esther kwake? Alikuwa anamwambia pika hivi ama ilikuwa tu ni sarakasi Esther alikuwa anatupatia?
Mimi venye najua Mama Bravin, she's good ukiwa good to her, but she's bad when you turn out bad to her.
What do you mean?
So, okay, Mama Bravin ukimwonyesha we ni mpoa na as long as mna get along, she's very good. But ka we ni mtu mbaya naturally, au uexpect akuwe mzuri kwako na we ni mbaya?
So kwa saa hii Mama Bravin anajua unavaanga full dress.
Ajui unavaa miniskirt. So ukienda kwake unaenda na full dress.
Or trousers.
Trousers. So in which kwako unajaribu kumuonyesha I'm good, so akue good for you. Or
Okay, si ati najaribu kumwonyesha I'm good, but okay, unajua mtu anakuanga na outfit ataenda nayo. Siwezi enda nayo miniskirt kwa my elder.
Kweli.
Yeah, it's rude. Yeah.
So the way you see Esther, okay, nimesikia ukisema, nimeandika hapo, umesema kuwa huo mtoto si wa Bravin. Nini imefanya uamue kuchimbua hii yote? Je, mko na grudge na Esther ndio maana umeamua kuchimbua utuambie ati huyu mtoto sio Esther?
Hata mimi nikiangalia vizuri, it seems like a co-wife vita hapa, co-wife fight.
Yeah.
Okay. As I've told you, sikuwa na intentions za kutoanisha Esther. That's why sikuambia Bravin, but saizi penye imefika, hawezi umiza beshte yangu and then anafanya ikae as if mimi ndo nafanya and then nimwache tu hivyo. Nimeamua leo lazima nimtoanishe kaa mbaya mbaya.
Na mbona ungeisema mapema? Umeamua tu kuisema dakika za mwisho.
Okay, mapema penye ningesema unless ningeambia Bravin, of which sikuwa nataka kuumiza Bravin at all. That's why nimeamua leo kukuja huku na niseme ukweli.
Na huoni kama utaumiza Bravin? Umesema huko unataka kumuumiza.
Ameshaumia, ameshaumia.
Nafikiria Bwana Nase, we are spending a lot of time here. We should be sanitizing her.
Actually.
Yeah.
Chukua simu yake ndugu yangu.
Tufungulie password. Tufungulie password mrembo.
Hii.
Eh? Tufungulie password, eh? Tujue, usifute chochote. Usidelete chochote. Usidelete, eh? Hey. Usidelete chochote. Hata sitaki kwenda kwa watu wengine. Bravin direct, eh?
Bravin, tuone hizo venye wanaongea.
Bravin, eh. Eh. Haya. Bravin. Hebu niangalie namba ya Bravin hapo. Namba ya Bravin.
Bravin.
Niangalie namba ya Bravin. Niangalie namba ya Bravin. Na namba ya Bravin, eh? 0790 98, eh?
0798.
98 wazi. Aha. Aha. 98. Aha. No conversation.
Hawaongei.
No conversation ndio hii. No conversation.
Actually. Hai.
No conversation. Hamuongei ama umedelete?
Okay, tu.
She already knew tuta
Tutakuja kuangalia ama
No.
sanitize, eh?
actually aliona tulisanitize yule mwingine.
Eh, you have already watched the video.
Okay, no. Bravin mostly tunaongeanga na calls or face to face.
How comes, eh? Ama iko kwa messages. Unajua nilikuwa WhatsApp, eh?
Hebu ingia messages inbox.
Acha niangalie inbox, eh?
Unajua everything siku hizi ni inbox.
Inbox hata haina kitu.
Ui.
Haina kitu.
Sijui.
Haina kitu. Iko set default. Shida haina.
Ai.
Hii simu imeoshwa.
Angie, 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 Angie.
Acha tuangalie kwa calls.
Ehe, by the calls.
Kama wameongea na nani? Na Bravin.
I think hii simu pia inakuanga na recordings za calls.
Recordings za calls. Iko na kuna pale umerecord labda?
Hakuna.
Nadhani hii simu ilikuwa isha sanitiziwa, bro.
Alikuwa mjanja.
Mjanja. Yeah. This must be very painful. Lakini Esther, have your phone, eh?
Doctor, before uendelee, mi nafikiri nimemaliza maswali zangu.
Uh-huh.
Naweza rudi pale niandike zingine venye anaongea ndio Bravin akikuja pia tuwakute, si ni kweli?
Asante sana. Na prescription. Exactly.
Haya.
Haya. Hapa sasa ndipo nakupa chance sasa. Nataka uongeleshe your friend Esther via that camera.
Esther. Okay. Esther mi naweza mwambia. Okay, if
Mwangalie, mwangalie.
ever atapata mtu mwingine wa kudate, aki asikuwe venye amekuwa na Bravin, cause ameumiza Bravin. I was her friend, so singetaka kuona wote wakiumia, but saizi penye nimefika, she's too much. She needs to change. For her to get a good relationship with a guy, she needs to change. Na okay, venye anasema mama ya Bravin ni mbaya, anafaa kujua mbona mama ya Bravin ni mbaya kwake na sister yake na not kwa kila mtu. Yeah.
Ongelesha Shelmi.
Okay. Shell Mill. Same goes to her and ache kuside na sister yake. Okay, najua wote walikuwa wanapenda Bravin at a point, but she needs to stop siding with her sister and be real for once. She's not real. She needs to be real.
Your love, Bravin.
Okay, to Bravin.
Mwita my love.
No, to Bravin. Bravin, what I can tell him, okay, continue being the way you are. Usiache Esther na Shell Mill wa destroy the good side of you. It's not the end. Yeah.
To your mom-in-law.
Okay, so Mama Bravin.
Yeah. You see, director, Bananas, you are taking this, eh? Mother-in-law, Mama Bravin.
Okay, to Mama Bravin, thank you for always being a good mom to Bravin. And also thank you for showing me love. Yeah, I love you. And usiache akina Esther wa destroy the good side of you too. You are the best mom.
I want to ask you this controversial question, eh? Do you think it was a nice idea for Bravin testing Esther if she is a cheater? Do you think it was a nice idea?
Yeah, I think it was a nice idea because, okay, me, I was not willing to tell Bravin anything because ingekaa as if mimi ndo na ruin their relationship. So, yeah, at least he has come to know Esther for who she is.
If given a chance, what is this one thing you could ever want to change about Bravin?
To change about Bravin, he is naive. He believes everyone is good, and that's not the case. That's what I would want him to change.
If today you and Esther are back in good terms, what is this one thing, the one secret you'd like to tell her about her family?
About her family. Okay. Okay, I should be open. Okay, that family is full of hypocrites. And I just need them to change for the better. Not for my sake, but for their sake. Yeah, that's the only thing I will love.
One thing you would like to change about yourself?
Nothing.
You don't regret anything
No. I was there for both of them. Yeah. I don't think I will want to change anything
at all, at all.
at all. I'm good the way I am.
You're good. You're feeling more better.
Yeah.
Wow. I think thank you by the way for making time to come here. It was a nice moment.
Thank you too for inviting me.
But would you like to meet Shelmi or Esther? One on one. Aketi hapa, aketi hapa.
Yeah, I would love to know why they are accusing me. So yeah, I would love to meet them.
You would love to meet them. Oh wow. I think this is a nice idea, director. For her to meet with the anaitangwa the previous wife. The current wife versus the previous wife. Right?
Yes, sir.
How will it be? You ready?
Yeah, I'm ready.
You ready?
Yeah.
Wow. The best, of course, you can do is to subscribe, to like, comment, and of course, to share widely this piece of banger. Wow. What a miss will you be making to yourself if you are watching this and you are not yet subscribed? Of course, subscribe, press that subscribe button. Absolutely, it's free of charge. Nothing is going to cost you, right? Hope you're doing good. You're keeping it safe. Wow. Thank you for making time for us.
You're welcome.
It was a nice moment, by the way.
Thank you for inviting me.
Yeah. Wow. Thank you for also coming. And I wish you all the best. Let's meet in our next episode.
Thank you. Okay.
All right?
Okay.
You can just move. Wow. It was a very easy thing, eh? We'll see you.
Maybe.